Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, habari za siku ya leo, nakwambia nguvu ya Omega mwana wa Mungu popote pale ulipo, popote pale ambapo unaitazama Haleluya TV. Leo ikiwa ni siku ya 4, namaanisha tarehe 4 ya Disemba mwaka 2021, tukiwa ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya. Basi bado tunaendelea na jitihada kubwa kabisa katika kuhakikisha ya kwamba yale maandalizi ya mkutano mkubwa wa Injili ambao unakwenda kufanyika katika uwanja wa City Stadium jijini Nairobi pale barabara ya Jogoo, ambapo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakanyaga katika ardhi ya Kenya katika mkutano wa adhara ambao utafanyika katika uwanja huo wa City Stadium. Basi sisi kama Haleluya team basi tuko hapa kuhakikisha kwamba mkazi wa Nairobi, mkazi wa nchi ya Kenya unapata kwa ukubwa kuweza kujua taarifa zote kuhusiana na mkutano huu ambao unakwenda kufanyika kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Wakati hayo ambayo mimi nakwambia na kujuza kuhusiana na mkutano ambao unakwenda kufanyika tarehe 10 hadi 12, hivi sasa ninavyozungumza kuanzia tarehe 1 mpaka hii leo na kuendelea mpaka tarehe 9, kuna zoezi zima la screening ambalo linaendelea katika uwanja ule wa City Stadium. Watu mbalimbali, wagonjwa, watu wenye shida na matatizo mbalimbali wanafika pale na kuweza kuingia katika utaratibu maalum wa kuweza kusajiliwa tayari kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye ile ratiba ambapo mtu wa Mungu atapata nafasi ya kuweza kuonana nao, lakini pia atapata nafasi ya kuweza kuwaombea ili Mungu akaweze kujibu shida na matatizo, changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia na ambazo zile wamezipitia kwa muda mrefu katika maisha yao. Mimi naitwa Lucas Masungo. Basi leo nikiwa nazungumza katika ardhi ya Kenya, basi niko katika eneo maarufu sana. Hapo panaitwa Kawangware. Kawangware ni mwendo wa takribani dakika kama 30 hivi kutokea hapa hadi kufika maeneo ya Jogoo Road ambapo ndipo mkutano utakwenda kufanyika. Na hapa kutokea hapa mpaka kufika maeneo ya Jogoo Road unakuwa unatumia daladala mbili. Tunapanda daladala moja kwa shilingi 30 ya Kenya, lakini ukifika mjini pia unashuka unapanda daladala nyingine ambayo unagharamia shilingi 20 ya Kenya ili kuweza kukufikisha katika uwanja wa City Stadium tayari kwa ajili ya kuweza kushuhudia yale mengi makubwa ambayo Mungu anakwenda kuyafanya kupitia mtumishi wake, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hivyo tuko bado katika ardhi ya Kenya kama ambavyo nimekujuza. Wewe mkazi wa Kawangware ambaye unanitazama wakati huu kupitia Haleluya TV, lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii popote pale ambapo unaitazama basi sauti yangu, popote pale ambapo unaitazama sura yangu, basi nikwambie mkazi wa Kawangware, niko Nairobi nchini Kenya, na timu Haleluya pia tuko Nairobi nchini Kenya. Na lakini kubwa zaidi, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakuwepo katika ardhi ya Kenya. Unasubiri nini wewe zaidi ya kusogea, kunyanyua miguu yako na kuweza kufika katika uwanja ule wa City Stadium kuleta wagonjwa na wenye shida mbalimbali? Kipindi hiki ambacho nimekwambia zoezi la screening linaendelea, basi walete wagonjwa wako kuanzia saa 3 za asubuhi kila siku, basi wanaletwa pale na kuweza kuingia katika zoezi zima la usajili kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Lakini pia itakapofika siku ya tarehe 10 hadi tarehe 12, mtu wa Mungu Nabii Rolinga atakuwepo hapa katika ardhi ya Nairobi nchini Kenya, tayari kwa ajili ya kuachilia ile neema, kuachilia ule ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya taifa la Kenya. Kwa hivyo wewe mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Kawangware, hakikisha haukosi hiyo. Na nikiwa hapa basi napata nafasi nataka nizungumze na wananchi wachache, wawili watatu wa eneo hili ambao pia utawasikia namna ambavyo wamejiandaa katika kuhakikisha kwamba wanampokea mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hivyo endelea kukaa hapo hapo usitoke, na nitakupa nafasi ya kuweza kusikiliza wananchi wa Kawangware wenyewe wanavyozungumza. Mtazamaji wa Haleluya TV, nilikwambia nitakupa nafasi ya kuweza kusikia wananchi wa jiji la Nairobi nchini Kenya na hususan katika eneo hili la Kawangware. Wenyewe watazungumza namna ambavyo wao binafsi wanamfahamu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, lakini namna ambavyo wanatarajia ujio wake katika ardhi ya Kenya. Nimekutana na ndugu yangu hapa. Habari bwana, tuambie majina yako.
Mzuri sana. Naitwa Andrew. Jina la ubatizo.
Andrew. Sawa Andrew, tumefika katika eneo la Kawangware.
Ndio.
Hebu tupe kidogo historia ya eneo hili.
Hili eneo ni kubwa. Hili ndio iko upande wa north ya Nairobi. Inaitwa Kawangware North. Na tuko sehemu ya Kawangware Mlango Soko. Tumekuja kupata ufahamu kuhusu ile neno la Haleluya TV kutoka kwa Nabii Rolinga.
Sawa. Kuna utaratibu fulani kila ukienda maeneo fulani fulani ya watu katika miji na nchi tofauti tofauti, unakuta eneo linakuwa lina historia kuanzia kwenye jina lenyewe, lakini aina ya watu ambao wanaishi. Kwa nini Kawangware?
Na kitu gani cha pekee kwenye eneo la Kawangware?
Ila hapa sijafahamu sana sababu mimi nilifanya kukuja tu, sio mzaliwa. Ila sijajua zaidi kuhusu jina. Unajua nimefanya kuhamia hapa. Hapa mimi si hapa sio nyumbani nimelelewa. Nimefanya kuhamia tu, kwa hivyo sijui zaidi ya hapo. Ndio.
Okay, sawa. Tunazungumza kuhusiana na ujio wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye atakuja katika ardhi ya Kenya, na wewe kama mkazi wa Kenya, kama mwenyeji pia katika eneo hili la Kawangware, japo umesema si sana, lakini una jambo la kuzungumza kuhusiana na matarajio kama Mkenya juu ya ujio huo.
Kwanza nafurahia, mara ya kwanza nilisikia kuhusu Rolinga kwa vyombo vya habari. Nikasikia kupitia YouTube na Haleluya TV kuhusu ile kifo ya Magufuli. Alipo profesai pia nikasikia, nikafuatilia sana. Tangu nimekuwa nikifuatilia sana kwa muda. Ndio nikaweza kujiunga na Haleluya TV kupitia mtandao. Na mimi najua ujio wake hapa Kenya itasaidia sana. Maana kuna watu wengi ni wagonjwa, wanaathirika. Watu wengi yani wana magonjwa yao binafsi. Na hasa najua akikuja lazima watahojiwa, hasa ukiwa akikuja yeye mwenyewe kuna vile watu wanataka kufunguliwa kwa namna hii ama namna ile nyingine. Sasa najua akikuja atakuwa amesaidia watu wengi sana. Ndio.
Okay. Sawa. Anakuja katika ardhi ya Kenya na Wakenya najua wana lugha nyingi sana za kuzungumza. Pengine wewe kwa lugha yako mama unaweza ukawaambia ujumbe huo ukiwakaribisha hata wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili.
Mimi naweza waambia lugha ya mama.
Ndio.
Naweza wakaribisha wote. Si nitumie lugha gani? Najua Kenya kuna lugha mingi.
Lugha yoyote ambayo wewe mwenyewe unahisi uko huru.
Waluya wangu wote kutoka Western.
Tuanze na ya kwanza.
Mkaribisha mnye boss Haleluya TV na kupitia Prophet Rolinga aza Nairobi tarehe 10 mpaka 12 aza Nairobi City Stadium na aza kulingana na mwami na tafadhali mnye boss mbe mribugana kutoa lengo mpaka Nairobi kibara chose muranga muzi wose mbe babarua mbe na matatizo fulani 1 2 3 muze aramsala murahona mnye wose mkaribishwa.
Na lugha nyingine? Asante sana. Basi tunakushukuru sana Bwana Andrew kwa kuweza kuzungumza na Wakenya, lakini kwa kuzungumza na hata wananchi wa Kawangware pia. Naamini na wenyewe pia una jambo la kuwaambia. Hebu waambie kidogo wananchi wa Kawangware wenyewe.
Mimi naweza wasi wote kwa kuwa imekuwa Tanzania ni kama ilikuwa distance kidogo, lakini sasa amekuja nyumbani. Sasa wote hatutachukua nafasi kwenda mbali, sasa kitachukua tu ni mguu hadi Mosi tufike City Stadium kuanzia tarehe 10 hadi 12 tukaweze kuhudhuria hii ibada, na kisha baadaye watu wengi watafunguliwa. Kama watu wengi wana matatizo hivi, nimesema hapo mwanzoni kwa lugha ya mama, watu wengi wana shida hapa na pale, lakini wakikuja pale wataweza kufunguliwa. Watu wengi maybe ni wagonjwa, cancer, HIV. Unakuta saizi wakati wa pandemic kazi ilianguka, maybe nyota yako iliibiwa. Sasa unakuta akikuja pale, yani matatizo yote, yani Yesu anakanyaga mguu wake hapa Kenya. Sio Rolinga anakuja kama Yesu. Ndio utaona Rolinga, lakini mimi najua naona Yesu amekuja Kenya. Maana watu wengi wanafunguliwa. Mimi mwenyewe nina ushuhuda wangu. Alinifungua, nilikuwa na matatizo na akanifungua. Kwa hivyo kupitia kwake nikaweza kupata kufunguliwa. Na mimi nashukuru Mungu sana.
Sawa. Asante sana Bwana Andrew, tukutakia wakati mwema.
Pia nawe.
Asante sana. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa katika eneo hili la Kawangware. Nataka nikuonyeshe tu namna ambavyo sehemu hii ilivyo bize. Watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo nimekujuza, wafanya biashara ndogo ndogo, kwa maana kule kwetu tunazoea kuita wamachinga wako katika eneo hili, lakini pia magari ni mengi sana ambayo yanapita kutoka upande moja kwenda upande mwingine wa mji. Basi yote hiyo ni kukuonyesha tu mandhari ya maeneo tofauti tofauti katika ardhi hii ya Kenya, na nimekuambia kwamba tumetia kambi katika jiji hili la Nairobi ili kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata taarifa juu ya ujio wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Basi bado niko na mtu mwingine, nataka nizungumze naye pia na uweze kumsikia pia juu ya yeye matarajio yake kuhusiana na ujio wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Mama Nguvu ya Omega, habari za kwako?
Yesu Kristo. Mzuri na kwako.
Salama sana. Leo tuko katika ardhi ya Kenya na hususan katika eneo hili la Kawangware. Na wewe kama Mkenya, kama mwananchi wa Kenya, mkazi wa Nairobi, umesikia kuhusiana na ujio wa Nabii Rolinga. Kwanza binafsi nafahamu, natamani kujua namna ambavyo wewe ulipata nafasi ya kumfahamu kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nilimfahamu kwa Haleluya TV na nikamuona kwa YouTube. Mara ya kwanza kumsikia ni wakati wa kifo ya Magufuli.
Ndio nikaanza kumfuatilia kwa YouTube na Haleluya TV.
Okay.
Yes.
Katika kipindi hicho ambacho unasema unafuatilia, ulikuwa ukifuatilia nini? Ibada zake au ulikuwa unafuatilia vitu gani?
Naangalianga ibada zake za kila Jumapili na chochote chenye nitapata tu nikiona kinanipendeza na naiangalia na inanipea masomo ya muhimu sana katika Injili.
Okay. Sawa. Watu kadhaa ambao tumeshapokea shuhuda zao. Kuna wengine anasema nilikuwa natazama kupitia Haleluya TV ibada ikiwa live, Mungu akaniponya. Mwingine anasema nilikuwa nina shida fulani, Mungu akanitendea kupitia kutazama kwenye Haleluya TV na mitandao ya kijamii. Wewe binafsi imesha kutokea kitu kama hiko?
Bado haijai nitokea, lakini nasikia inanijenga sana kiimani na kila wakati natamani tu nione mafundisho yake. Kwa sababu inanijenga kiimani sana.
Sawa. Sasa mtu wa Mungu anakuja katika ardhi ya Kenya, katika jiji la Nairobi, na wewe ni mkazi wa Nairobi. Najua mna expectations zenu, namna gani ambavyo mnatarajia Mungu aweze kuzungumza nanyi kupitia mtu wake, kwa maana ya Nabii Rolinga. Nini matarajio yako?
Matarajio yangu na kulingana na vile huona watu wanaponya, najua kuna uponyaji mkubwa sana utakuja katika nchi yetu ya Kenya na watu wataokoka. Mbali na uponyaji, tutampokea Mungu na tutajua Mungu vile ametuahidi kwa kitabu yake ya Biblia, maneno yake ni ya ukweli na itatimia na inatimia.
Okay.
Kwa hivyo na tunajua, mimi binafsi najua man of God ako is anointed na atatuletea mengi kwa hii nchi yetu ya Kenya.
Sawa.
Tutapata uponyaji, tutaokoka, watu wengi sana wataokoka.
Okay. Kuna watu kadhaa ambao nimezungumza nao. Kuna wengine wanazungumza kwa habari ya masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii. Wewe binafsi unatamani kitu gani ambacho labda usikie ujumbe wa Mungu kwenye eneo hilo?
Mimi ningetamani nisikie mambo ya kijamii yangu. Kijamii yangu, nitaleta hata watu wetu waponye, wenye ni wagonjwa wapone na wenye hawamjui Mungu waokoke.
Amen.
Kwa sababu wokovu ndio kila kitu.
Amina.
Yeah.
Asante sana basi mama, tukutakie wakati mwema, lakini kabla hujatuaga nataka uwakaribishe nyumbani kwa lugha ya mama. Wakaribie City Stadium.
Ngai. Andu akamba maitu nina muthocha crusade iketha i nene muno City Stadium kwambia matuku 10 wa December nginya matuku 12. Ukai inyonze mukwate kuvowa na kumanya ndeto ya Ngai na kumwosa Yesu Kristo ethie mutangi wa maisha menu.
Amina, asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Amina. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko katika eneo hili la Kawangware, ni eneo maarufu sana kwa hapa nchini Kenya, kwa maana hususan katika jiji la Nairobi. Basi Haleluya TV tumetia kambi, nimekwambia katika jiji la Nairobi. Kwa hiyo tunazunguka katika maeneo tofauti tofauti ya jiji hili ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi mbalimbali wa Kenya, namna gani ambavyo binafsi wamekuwa na matarajio juu ya ujio wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Ni magari mengi sana kama ambavyo unaweza ukayaona yakiwa yanapita upande mmoja upande mwingine, na ndugu yangu hapa, yeye mfanyabiashara anauza vitabu. Bwana, ni aje?
Poa sana.
Majina yako?
Naitwa Stano.
Stan, hebu tusaidie kitu kimoja. Wewe Kawangware umekuwa kwa muda gani?
Nimekaa hapa kutoka nizaliwe mimi.
Tangu uzaliwe. Hebu tupe stories zile za Kawangware ambazo ni maarufu sana kuhusiana na eneo hili, kuanzia jina lake. Kwa nini Kawangware?
Hiyo jina sisi tulipata pia.
Mliipata tu, mlirithi. Lakini story gani maarufu hapa Kawangware?
Maarufu soko, kuna BP pale kwa CDF, vitu vingi sana.
Okay. Nimeona kuna soko kubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na ile soko. Ni soko ambalo linatoa bidhaa kutoka wapi, upande gani wa Kenya?
Si kila pande za Kenya, Meru, Murang'a, Nyeri, kila mahali.
Okay. Na haya mabasi ambayo tunayaona hapa yanapita yanatoka upande gani na yanaelekea upande gani?
Zenye zinaenda hii pande zinatoka town na zenye zinateremka hivi sasa zinaelekea town.
Zinaenda town. Okay, sawa sawa. Unafahamu chochote kuhusiana na maisha ya Kikristo? Wewe binafsi umeokoka?
Ndio.
Unaabudu kanisa gani?
Hapo Deliverance.
Okay. Sawa sawa. Ikitokea mtu wa Mungu anakuja katika ardhi ya Kenya kutoka nchi nyingine, wewe kama Mkenya unakuwa na matarajio gani kwamba Mungu anakuja kufanya kitu gani kwenye ardhi ya Kenya?
Wanakuja kufanya restoration.
Maeneo gani hasa ambayo unafikiri Mungu anahitaji kufanya restoration kwa hapa Kenya?
Nchi mzima tu.
Hakuna maeneo specifically, politics, social and so forth.
Hapana, nchi mzima, nchi mzima.
Nchi nzima. Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Amina. Basi nazungumza na wananchi mbalimbali wa eneo hili la Kawangware na wenyewe ambavyo wanaelezea namna gani ambavyo na wenyewe wana matumaini makubwa sana Mungu kuweza kufanya mambo mengi katika ardhi ya Kenya. Bwana ni aje?
Poa sana kabisa.
Uko poa? Bwana Kawangware, wewe ni mkazi wa Kawangware?
Mimi ni mkazi wa Ungwaro.
Tangu lini umeishi hapa au umezaliwa hapa?
Nimezaliwa nyumbani lakini nimekaa hapa tuseme tangu 2006. Niko huku.
Hapa unafanya biashara gani?
Nauza vitabu hapa.
Unauza maarifa.
Nauza maarifa ndio.
Okay.
Ndio.
Ikitokea umesikia taarifa kwamba mtumishi wa Mungu anakuja katika ardhi ya Kenya kutoka mbali, anafika katika ardhi yenu, wewe kama Mkenya unakuwa na matarajio gani? What is your expectations?
Inalingana ni nani, lakini jua siku hizi kumwamini mtu itakuwa ngumu sana manake siku hizi watu si waaminifu wa ujuu manake, lakini kama ni ile ya Mungu basi ni sawa, tunakubali, acha anakuja.
Ndio.
Ndio.
Na unatamani Mungu afanye nini kwenye on your individual level?
Natamani mimi ama kimaisha yani niwe na maisha mema, ila na kuwatakia wengine mema katika maisha haya.
Okay.
Ndio.
Sasa hivi unafanya biashara gani?
Nafanya kuuza vitabu pale.
Vitabu vyako vile.
Yeah, ndio.
Ni biashara ambayo umefanya kwa muda gani?
Fanya kwa miaka 8. Ndio.
Unaona mabadiliko?
Mabadiliko yako manake juu huwezi kuwa pale pale ulikuwa, lakini nimetoka mbali. Waona, ndio.
Sawa. Asante sana.
Shukran.
Haya, asante sana. Basi mtazamaji, bado nazungumza na wananchi wa Kawangware, eneo hili maarufu sana, ambao na wenyewe wanazungumza namna gani ambavyo wanaendelea na shughuli zao za kila siku, lakini namna ambavyo wanazungumza masuala mazima ya ufalme wa Mungu katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu mwanadamu bila Mungu hakuna namna ambavyo maisha yanaweza kaendelea mbele, hakuna namna ambavyo mafanikio yanaweza katokea isipokuwa umemtegemea na kumtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Lakini wakati nazungumza haya, naendelea kukukumbusha kupitia Haleluya TV ya kwamba mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anakanyaga katika ardhi ya Kenya kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 atakuwepo hapa katika ardhi hii kuweza kuachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, ile neema ambayo Mungu ameachilia ndani yake, basi anakuja kuiachilia katika ardhi ya Kenya. Ujumbe maalum ambao Mungu amempa anakuja kuuachilia katika ardhi ya Kenya. Lakini hivi sasa anavyozungumza, pia zoezi zima la screening linaendelea katika uwanja wa City Stadium pale barabara ya Jogoo jijini Nairobi, ili wakati ambapo watu wanapata nafasi, wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, matatizo, changamoto mbalimbali, basi wanasogea pale katika uwanja wa City Stadium barabara ya Jogoo ili kuweza kujiandikisha tayari kwa ajili ya kuweza kupata ile huduma kutoka kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na wewe ambao unanitazama wakati huu, basi kama una mgonjwa hapo nyumbani ambaye hawezi, ameugua kwa muda mrefu, haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda gani, basi nikwambie tu kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Mnyanyue mgonjwa wako, kama ni wewe mwenyewe nyanyuka kwa imani kubwa na thabiti, usogee katika viwanja vya City Stadium ili uweze kujisajili na kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye Mungu amempa neema kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba basi neema hiyo anaiachilia juu yako na Mungu analeta majibu juu ya shida na changamoto ambayo imekusumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo zoezi la screening linaanza kuanzia saa 3 za asubuhi kila siku, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 kila siku. Hivi sasa ninavyozungumza, zoezi hilo linaendelea pale katika viwanja vya City Stadium, Jogoo Road, barabara ya Jogoo. Endelea kuwa pamoja nasi, usitoke hapo, utakuletea mengi sana kutokea katika eneo hili la Kawangware. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Nyuma ya kamera yupo Alban kama kawaida, lakini pia tuna director Hope Ezekiel. Wote kwa pamoja basi tuko katika eneo hili la Kawangware tukiendelea na hatua yetu ya kuhakikisha kwamba tunafikia maeneo yote ya jiji la Nairobi. Basi endelea kutazama Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Haleluya TV, changing the world from pain.